Polisi kaunti ya Machakos wanamzuilia mwanaume mmoja aliyeshukiwa kumuua mkewe Ijumaa iliyopita na kisha kutoroka.
Harrison Mutisya alionekana kukiri kitendo hicho. Anasema alitekeleza uhayawani huo katika hali ya kunusuru maisha yake baada ya kile anadai kuwa ni mkewe kunuia kumwangamiza usiku huo.
Mwanahabari wetu Brian Obuya anasimulia taarifa hiyo kwa kina.
Mweni Mutinda mwenye umri wa miaka 35 na mumewe Harrison Mutisya Muiva waliwasili nyumbani kwao Kalama huko Machakos jioni hiyo ya Ijumaa wiki iliyopita kwa miadi ya ujenzi wa nyumba yao. Baada ya kula chakula cha jioni pamoja na wazazi wake Harrison, wawili hao walielekea kulala kwao. Babake mshukiwa anasema walipata wasiwasi walipoamka na kupata gari la wawili hao haliwepo nje ya nyumba yao, ndipo waliamua kuchunguza.
Walikuwa wanapendana sana. Hata that day walikuja, walikuwa na furaha vile wanakujanga every by the end of the month, walikuwa na furaha. Na mimi sijasikia hata siku moja wakinielezea msichana wa kijana kama wameshakuwa na disagreement. Hii sisi as a family tunashangaa hata wa leo, hata tumesha kuwa na answers sababu ya kufikiria what has happened.
Polisi wanadai walipata silaha iliyotumika kwa mauaji hayo kwenye choo cha familia hiyo.
Was a panga and is now kept as an exhibit. Unfortunately, the husband was not found. He is on the run, and this makes the police to suspect that he could be the one who was involved.
Wakati tulienda huko kama saa 3:30 hivi za usiku, saa 4, mimi na bibi yangu tukiwa wawili, tukachukua keys zile zilikuwa hapa zote, tukaenda tukafungua hiyo boma. The first impression, mama aliona miguu ya mama ikiwa inalala kwa kitanda, na mimi niliona blood kwa kichwa. Mama akaanza kupiga duru.
Harrison aliyekamatwa kwenye chumba kimoja cha kulala huko Mlolongo alikimbizwa hospitalini Kitengela baada ya kujaribu kujitoa uhai. Harrison ameiambia NTV kuwa aliishia kumuua mkewe baada ya mzozo kutokea pale marehemu alijaribu kumwangamiza kwa kisu.
Because my wife, she's very arrogant and she's very stubborn. So on this night, she took a knife. She wanted to stab me with a knife, but I had to defend myself. So thank you.
Mshukiwa amekamatwa siku mbili baada ya gari la marehemu kupatikana kaunti ya Makueni. Harrison na Faith walikuwa wataalamu wa ukaguzi wa fedha. Faith alifanya kazi na shirika la reli Kenya Railways, huku Harrison akifanya kazi na kampuni moja ya rangi mjini. Ripoti ya mpasuaji maiti inaonyesha kuwa Faith alifariki kwa kupoteza damu kupindukia, na kwa sasa Harrison Mutisya yupo kituo cha polisi cha Mlolongo akingoja kufikishwa mahakamani. Brian Obuya, NTV.